Uhali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV. Jina langu ni Joseph. Leo tena nimepata wasaa wa kuweza kuzungumza na wewe ili tuendelee kuelimishana juu ya fursa mbalimbali zinazopatikana katika nchi yetu ya Tanzania na hasa milima ya Uluguru. Kabla sijaendelea, kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare na kugusa alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza pia kupata video zetu tunapokuwa tumeziposti. Hapa tunajifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na ujasiriamali. Tumekuwa tukijifunza kilimo cha matikiti, tukijifunza ufugaji wa nguruwe, na leo mnakuja na makala nyingine, makala ambayo inazungumzia fursa zinazopatikana katika milima ya Uluguru na hasa kwa kuzingatia kilimo cha biashara, kilimo biashara. Na hapa nimekuletea kilimo cha karafuu. Hii ni karafuu ambayo inapatikana katika milima ya Uluguru. Inalimwa sana katika milima ile ya Uluguru na watu wanapata fedha kupitia kilimo hiki. Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho ni kipindi ambacho wanafunzi tunajiandaa kumaliza mitihani yetu, ni vizuri kujua fursa unayoweza kuwekeza na kujipatia fedha. Huu hapa ni mdalasini. Mdalasini unalimwa pia maeneo hayo ya milima ya Uluguru. Lakini ukiangalia hapa pia tuna hiriki ambayo nayo inalimwa katika milima ya Uluguru. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo mazao kama spices tunaziita, mazao ya viungo yanavyofanya vizuri katika milima ya Uluguru. Mmea huu ni wa hiriki. Unaweza kuona mmea wa hiriki hivi jinsi unavyoweza kuleta fedha. Lakini pia unaweza ukaona karafuu hapa jinsi inavyopamba vizuri kabisa na kustawi katika milima hii ya Uluguru. Kwa hiyo hizi ni fursa ambazo nimekuwa nikikuletea na ambazo unaweza kutengeneza kipato na kujipatia fedha nyingi sana. Hii hapa ni vanila. Vanila nayo ni zao lingine ambalo linalimwa katika milima ya Uluguru. Unaweza ukashangaa sana kwa sababu wengi huwa tunasikia vanila vanila, lakini hatujai kuona mmea wake ndio huu hapa, unastawi sana. Lakini pia tuna pilipili manga. Hii unayoiona hapa ni pilipili manga, nayo inalimwa katika milima ya Uluguru. Kwa leo, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, nimeona nikuletee makala hii ili uweze kujipatia picha halisi ya mazao yanayolimwa katika milima ya Uluguru. Asante na usisahau kusubscribe.